Nenda kwa nani kama sio wewe Bwana Mungu wetu? Tuiulize bahari inakuheshimu nani? Nani kama wewe?
Ni kweli Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu Mwokozi, hayupo kama wewe mbinguni na duniani. Hayupo Mungu uliye hai kama wewe. Hayupo Yesu Mwokozi uliye hai kama wewe. Hayupo Roho Mtakatifu kama wewe Mfalme. Hayupo na hata kuwepo. Wewe unayetawala mbinguni na duniani, ni wewe umesema ndiwe njia, kweli na uzima. Baba, ndiyo maana tunakuabudu, ndiyo maana tunakutukuza, maana mataifa yote, makabila yote duniani watasimama mbele zako, watakusanyika mbele zako siku ya mwisho. Bwana, wewe ndio tunayekutukuza. Sifa, utukufu na heshima Bwana ni vyako. Ni saa ya neno lako Mungu ni hai, ni saa yako ya kusema nasi. Karibu Mungu nasi, tuko tayari. Karibu Yesu, karibu Roho Mtakatifu. Nami nanyenyekea kama mtumishi wako na chombo chako Mungu aliye hai, nitumie kama chombo chako tu. Neno lako Mungu wangu aliye hai liwe baraka, liwe uzima kwa watoto wako. Jumapili ya leo tarehe 18, Bwana kila moja moja akuone Mungu, akuone Yesu, akuone Roho Mtakatifu. Ile furaha iliyokuwa imeondolewa ndani ya moyo wake ikafurike, ile amani iliyokuwa imeondolewa ndani ya moyo wake ikafurike, katika jina la Yesu Mwokozi wangu aliye hai. Na haribu kila falme za kuzimu, ziko roho za majozi, ziko roho za uharibifu, katika jina lako Yesu Mwokozi aliye hai, wewe uliye njia, kweli na uzima, hizo roho zikanyamaze kimya katika ibada hii. Wewe ni Bwana, tukuone mwanzo hadi mwisho. Utukufu, heshima ni vyako Mungu aliye hai, maana unatosha na hakuna kama wewe. Asante, ni katika jina la Yesu tunaomba na tuamini, amen. Haleluya. Yohana sura ya 14. Yesu ndiye njia, kweli na nini? Na uzima. Huwa napenda kuambia hakuna watu waliobarikiwa duniani kama walio na Yesu Mwokozi aliye hai. Maana ndiye anayesifiwa duniani kote kuliko mtu mwingine yoyote. Haleluya. Hata wenzetu kule wanamkiri Isa bin Maryam, mtoto wa Maryam, wanamkiri, ila kwa sababu kuna msingi ulishawekwa hawezi kuchomelea. Na nataka nikwambie Yesu sio wa Kristo tu. Maandiko yanasema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa nini? Hata kabla hajaja. Kwa Yesu ni wa watu wote duniani. Haleluya. Sisi tumeitwa Wakristo kwa sababu tumemwamini na tukamkiri kama Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ndio tukaitwa Wakristo, lakini tangazo la Mungu ni kwa watu wote duniani. Ndio maana mwimbaji ametukumbusha mataifa yote watakusanyika mbele za nani? Maandiko yanasema Yohana 14, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Nami naenda niendako mwaijua njia.
Akawepo mtu mmoja anaitwa Tomaso akasema, akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Makofi kwa Yesu Mwokozi wetu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme kwa muda mchache sana. Na mwinjilisti karibu, huyo mwinjilisti sijakuwa ulikuwa mwana mbuzi, uko wapi yule? Mbona mjampa hapo mbele mbele tukamwona vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana, muda wetu ni mfupi sana. Kwa hiyo ukipata nafasi eneo tutaongea. Wazo kuu la leo, Yesu njia, kweli na nini na uzima. Mambo matatu. Sasa haya mambo matatu tunaanza na njia. Kila mtu anajua njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia ni mahali ambapo pameandaliwa watu wapite. Ukisoma haya maandiko yanajieleza yenyewe kabisa. Lakini nimesoma maandiko ya Hesabu wapi na lakini ngoja niseme kidogo. Njia. Njia ni mahali panapita watu, magari na vitu mbalimbali ili kuwafikisha mahali walikokusudia kwenda. Njia ilitumika hata wakati wakina wana wa Israeli wanatoka Misri, wanaambiwa waende Kanaani. Walianza safari ya kutoka njia, mahali walipita walipoelekezwa na Mungu. Kwa njia ni sehemu ambayo imewekwa kwa ajili ya kuwafikisha watu. Ziko njia nyingi, ziko barabara nyingi. Naamini hiyo halina wasiwasi wa kila mmoja mmoja. Njia ya kwenda Dar es Salaam, ya kwenda wapi duniani kote, Marekani wapi, hata wengine wameenda Morocco ingawa sio vizuri, wameenda mahali pale. Kwa hiyo njia, haleluya, njia. Yesu anasema ndiye njia, kweli na uzima. Njia. Unaweza ukatumia gari kwenda Dar es Salaam, ukatumia ndege, ukatumia bajaji, ukatumia pikipiki, ukatumia, ukaweza kwenda. Ziko njia za kukufikisha mahali, kama ni Ulaya, kama ni wapi, ziko meli, viko vyombo vingi vya usafiri, njia. Lakini Yesu anazungumzia njia ya kwenda wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya kwenda mbinguni ameenda kutuandalia. Ni njia ambayo haina shortcut, haina cha ndege, haina cha bajaji, haina cha gari wala basi wala si nani. Ni Yesu peke yake njia ya kwenda mbinguni. Ndio anapozungumzia hapo, unaweza ukaenda Dar es Salaam kwa bajaji, kwa gari, lakini habari ya kwenda mbinguni ni Yesu mwenyewe aliye hai, aliyetolewa na Mungu wa mbinguni, kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikia na nguvu ya kuhubiri ili uelewe kile Mungu anachohitaji katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nisomee rafiki yangu Ufunuo ile sura 21. Naweza hapa naweza nikakaa kidogo tu, maana natamani saa 3 kama na nusu nimalize, ili tumshukuru Mungu tuende kwenye ushirika. Hebu soma. Yesu anaposema ameenda kutuandalia, nataka nikwambie kila mtu anapokwenda mahali kuna mtu anayemfuata, kuna mtu ameandaliwa kule. Wanasema inyoni iruka Yesu giti. Samahani, nimechanganya Kiingereza. Hebu nisomee hilo andiko.
Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza.
Amen. Na watatu mpaka watatu.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Ndio. Ndio. Amina. Ndio.
Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Sawa. Ndio. Ndio.
Nikasikia enzi ikisema, nikasikia
Sauti nikasikia.
Sauti kubwa kutoka,
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
ndio. Haleluya. Au kabla hujakasoma mstari wa 8 huo mji, nimalizie hapa, yani tusirudi mara mbili mbili. Mstari wa 8 malizia hapa hiyo sura hiyo hiyo.
Mstari wa 8 unasema,
Ndio.
bali waoga na wasioamini,
Kwenye huo mji. Endelea, wewe endelea tu. Bali waoga na wasioamini.
bali na waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi, nao hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Makofi kwa Yesu Mwokozi wetu aliye hai. Haleluya, haleluya. Hii ni habari njema. Ziko njia nyingi za kufika mji wa Dar es Salaam, mji wa Mwanza, mji wa Paris Ufaransa, mji wa Casablanca, mji wa wapi? Ziko njia nyingi miji hiyo kufika, lakini uko mji mtakatifu, haleluya, ambao Yesu amesema naenda kutuandalia, anauandalia, anauandaa kama mtu anavyoandaa bibi harusi. Yaani nataka nikwambie, msifu Mungu, mwabudu Mungu, usitamani kukosa mji. Haleluya. Kama kuna miji unaiona ni mizuri duniani, huo mji wa Yerusalemu unaoandaliwa na Yesu, nataka nikwambie huo ni kiboko. Uko mji, iko miji ya kila namna. Yesu anasema yeye ni njia, ameenda kuandaa huo mji Yerusalemu, anaandaa kama bibi anavyoandalia bibi harusi. Huyo ana mfano aliyemwandaa bibi harusi, na wote tuandaa bibi harusi, mnajua anavyoandaliwa. Hata kama alikuwa ni mbaya, bibi harusi siku ya harusi hawa mbaya, mnajua wenyewe. Hata kama alikuwa kama mkaa, atatengenezwa tu. Haleluya. Ninataka akili yako ione nafasi na neema ambayo Mungu amekupa wewe, maana haya yako kwa ajili yetu tunayohubiriwa ya kwamba Yesu ni njia, kweli na nini na uzima. Wapagani hawayajui na wale wenzetu hawayajui, wanaoyajua ni wewe mwenyewe. Hapa duniani tunajiazima tu, tupo kwa muda. Uko mji mtakatifu Yerusalemu mpya unaoandaliwa na Mungu mwenyewe na Yesu mwenyewe. Nataka nikutie moyo katika jina la Yesu, usitamani kuukosa huo mji, na njia ya kwenda peke yake ni Yesu Mwokozi aliye hai. Kaa na Yesu ili ufike Yerusalemu mpya, maana ziko njia nyingi sana, zingine zinakatisha tamaa. Hebu nisomee Hesabu uone watu walivyosafiri njia mpaka anasema wakavunjika moyo. Hesabu 21. Nisomee ile Hesabu. Nazungumzia njia, halafu hapa nje ukweli na uzima, namalizia kidogo tu. Some hiyo Hesabu. Hesabu sura 21 mstari wa 4 na wa 5.
Hesabu sura ya 21. Neno la Mungu linasema, wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia.
Wakafa moyo. Ndio.
Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani?
Hapa yatosha tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasafiri njia. Katika njia ile wanayosafiri watu wengine wakafa moyo. Sasa huko njia gani? Jiangalie njia ulionayo. Haleluya. Jiangalie njia, uko kwenye njia ya waovu, maana Biblia imesema waongo, wachawi hawataingia katika nini? Huo mji, yani hiyo njia hawataipita kwenda mbinguni. Hiyo njia ya Yesu. Sasa jiangalie uko kwenye njia gani ya watu waliyevunjika moyo, ya watu wanaokaa ni kunungunika tu, wanaposema hakuna Mungu. Ukiendelea pale mbele, Mungu akakasirika, akatuma nyoka wakaanza kufa. Haleluya. Usiondoke kwa Yesu mpendwa katika Bwana. Kaa ndani ya Yesu, maana yeye ndiye njia yako ya kwenda mbinguni. Ndiye njia. Kabla hujaenda mbinguni, wanasema lazima tumuone Mungu hapa hapa.
Duniani. Maana wakina Paulo, Petro walimuuliza swali Yesu, tumeacha vitu vyote, tumeacha majumba, tumeacha kitanda, tukaamuka saa 11. Wengine wamekesha kwenye mpira, lakini wao kanisani hapa hawajazuiliwa, wameacha nyumba, wameacha nini, leo wako hapa. Akauliza tutapata nini? Yesu alichowaambia, nyie mlionifuata katika njia hii mtabarikiwa mara mia duniani na kisha kuurithi mji mpya Yerusalemu. Nataka nikwambie, uliye ndani ya Yesu, baraka ni haki yako, mafanikio ni haki yako. Wewe simama katika njia ya Yesu. Ina fedha, ina raha, ina amani, haina makandokando, haina kukata tamaa, haina kuvunjika moyo. Kaa na Yesu aliye hai, yeye ndiye njia ya kweli ya kupeleka mbinguni. Makofi kwake Yesu Mwokozi wangu aliye hai. Tumesoma hata Mithali, tumesoma yule mzazi anamwambia mwanangu, yashike maagizo yangu, kaa kwenye njia ya wenye haki, usikae kwenye njia ya waovu. Ile Mithali tumesoma sura ile, si ndio mpendo katika Bwana? Mithali, hebu soma mstari wa 10 halafu soma na 8 pale. Soma msomaji hapo. Mithali.
Mithali sura ya 4 mstari wa 10 inasema, mwanangu, sikiliza na kuzipokea kauli zangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi.
Ndio. Ndio. Haleluya.
Nimekufundisha katika njia ya hekima, nimekuongoza katika mapito ya unyofu.
Soma 14.
Sura ya 4 mstari wa 14.
Ndio.
Usiingie katika njia ya waovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. Jiepushe nayo, usipite karibu nayo. Igeukie mbali uende zako.
Haleluya. Huyu mtumishi wa Mungu anajaribu kumwelekeza mtoto wake, mwana. Sisi wote ni watoto wa Mungu. Anatuelekeza kuyazishika njia za haki, kuyashika mausia yake. Kuna vitu nataka nikwambie, hatuwezi kumuona Mungu tusiobadilika. Na mimi nashukuru mnatualika kwenye harusi, mnatualika, sisi tunakuja, mimi nakuja. Haleluya. Nakuja. Ila tu tunatandalia meza sisi watumishi wa nani? Wa Mungu tunakuja ili tusihubiri uongo. Haleluya. Nataka nikwambie wewe ni shahidi wa maisha yako kwenye kanisa na Ukristo hatuigizi, ni halisia. Neno la Mungu ni amini na kweli. Usipokaa sawa sawa, mpendwa katika Bwana, unaweza ukaikosa mbingu pamoja kwamba wewe ni Mkristo. Ngoja niende moja kwa moja njia ya kweli. Haleluya. Njia ya kweli. Niende jambo la pili, ukweli. Maana muda wangu unaisha. Ukweli. Yesu anasema mimi ndimi njia kweli. Kwa ziko njia za uongo. Wako wengine ni waongo wafalme. Huwa nawaambia ndugu zangu, hakuna watu wenye shida kama hao walioruhusu. Kuna dini inaitwa Mungu wa wote. Ile Mungu wa wote ni kwamba yani ni kama kokoro. Unajua kokoro ukilitupa ziwani halileti samaki tu. Anabaki aliyeweka kokoro ndiye anachagua. Kuna vinyantimba, kuna kenge, kuna mamba, kuna dagaa, kuna kenge. Wanasema katika msafara mama na kenge, anachagua dagaa, samaki. Makofi kwa Yesu Mwokozi wangu aliye hai. Haleluya, haleluya. Lakini Yesu anasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Ninyi mkikaa ndani yangu na neno langu lika. Hebu soma mstari mtumishi wa Bwana. Yohana 8 sura ya 30. Yohana sura ya 8 mstari wa 31. Naenda kumalizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani hivi kuna kama nimekatoka kama yangu. Haleluya. Unajua na ukiwafanya watu kucheka nao ni baraka. Ukicheka unaongeza siku katika jina la Yesu. Ndio maana tunakwambia kaa na Yesu, ukae na furaha ili siku zako ziendelee kuwa nyingi. Wasio na Yesu wana hasira, au ameshiba hajashiba, yeye mpaka unashangaa. Lakini aliye ndani ya Yesu awe na njaa asiwe na njaa ni mtu wa furaha. Yohana sura ile ya 8 31 mpaka 32.
Yohana sura ya 8 mstari wa Yohana sura ya 8 mstari wa 31 nasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu Mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Wa 31 na 32. Na 32. Amen. Hallelujah. Makofi kwa Yesu Mwokozi aliye hai. Ninyi mkikaa ndani yangu, ndani ya neno langu, maana yake Yesu mwenyewe ndio nini? Ndio neno. Na shetani anachowanyima watu ni kukaa na neno ndani ya yao. Wewe sali tu, hauna neno, Mungu shetani atakuona unavyotaka. Maana maandiko yanasema hapo mwanzo palikuwepo na neno, na neno alikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Na Mungu alikuwa kwa nani? Kwa neno. Huyo Mungu hakuna kilichofanyika bila yeye. Serikali ya Mungu na Yesu maana walikuwepo. Ndio maana akasema na tufanye mtu kwa mfano. Unafikiri Mungu alikuwa peke yake? Tuna neema ya ajabu. Haleluya. Tafuta kukaa na Yesu. Tafuta Yesu akae ndani ya moyo wako, maana ndiye neno. Unaweza ukaimba, ndio maana wanaoimba bila neno nao ni balaa tupu tu, ni makenge. Sio nyie, sio nyie ndugu zangu. Wapo waimba. Mimi nimekuwa kiongozi wa kwaya, sio tena kwanza mjini hizi. Acha. Mimi nimekuwa kiongozi wa kwaya ya matendo zaidi ya miaka 10. Wanakuja, mwingine anakuja na style, kumbe amesha kuna mahesabu kule. Anakuja na style, nywele zinashuka mpaka kule. Alafu nikiona tu anakuja, Roho Mungu ananisemesha. Hiyo wiki ni maombi tu na neno la Mungu, ili watu wakae na neno. Akiona hapo ni neno tu, anatoka anasema hapa nimepotea. Anaondoka. Hao wanajua hao ile matendo yetu. Walikuwa wanakimbilia sana sana kule, maana huko nako kulikuwa enzi zile, lakini sio sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anakimbilia, ndio maana tukaitana mashemeji huku na kule. Maana kwa hiyo ukitaka kuoa vizuri mwanamke binti ni kule. Lakini huko walikuwepo wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Yesu Mwokozi wetu aliye hai. Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Ninamshukuru Mungu wangu aliye hai. Nasikia ile kiu umfahamu Yesu sawa sawa. Usiigize mpendwa katika Bwana. Haleluya. Acha siasa, hatukatai kweli. Uwe na siasa ukifika kanisani utukuze nani? Mungu. Mtaifahamu kweli. Kweli ni neno lake Mungu. Kweli ni Yesu kukaa ndani ya moyo wako. Maana unaweza ukawa hauna neno kabaki tukasali, ukawa na juhudi, ukawa na bidii, lakini neno kama halimo ndani mwako ni bure. Haleluya. Kweli, lakini anasema yeye ni uzima. Makofi kwa Yesu Mwokozi. Yeye ni uzima. Maandiko yanasema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Hiyo ni Yohana 3, ni wimbo hata watoto wamekalili. Sasa nitakushangaa wewe kama hujajua hilo neno. Wala hiyo tutaje kusoma, maana kila Mkristo anafanya analijua. Si ndio tuliohubiriwa tukawa Kristo. Kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo, ili kila atakayemwamini asipotee bali awe na nini? Na uzima wa milele. Yesu ni njia, kweli na uzima. Usipokaa ndani ya Yesu utakaa kwenye njia ya upotofu. Haleluya. Ndio maana alipofika kwenye kaburi, kwenye msiba wa Martha na Mariamu, wakati kaka yao Lazaro amekufa, akaanza kulia. Wanamwambia Yesu, ungekuwepo hapa ndugu yetu asingekufa, maana walijua ndio mwenye uzima. Bwana Yesu asifiwe. Wakalia. Kumbe Yesu aliacha ile namna ili maana alijua msiba, alipata taarifa mapema kabisa, Lazaro anaumwa. Wale mabinti uliowaombea wakatolewa mapepo. Maana wale makiramu ni yule baba, nisiseme wale, yule baba aliyetolewa mapepo saba. Kaka yao anaugua, anaumwa. Na kuna ugonjwa ndugu zangu, ukimpata mtu huo wanasema ni hatari. Juzi nilienda kumsalimia mama yetu, Mama Kashindi. Ule ugonjwa wengine umewapotea, umewapeleka. Lakini yeye tukamkumbusha, mama ni mtumishi wako Mungu. Mpaka rafiki yangu atangaza kipindupindu, eti kiangazi nako kuna kipindupindu. Na kule mlimani kuna kipindupindu. Maroho tu, mlimani kule utapata kipindupindu wapi? Maji yanateremka na kushuka.
Narete tathmini sindi naye. Kwani kuharisha tu ni kipindupindu? Ukichanganya makande na leo uwezo na matikiti maji. Kwani wanaoharisha wote ni kipindupindu? Hata kwenye harusi ile tulienda kulikuwa na makorokoro ya kila kitu. Ukijichanganya mwenyewe huo usiku utalala. Si hapo hapo kawa na tamaa tamaa unakusanya. Na wapo anakusanya ndio wanaotupa shida baada ya harusi waje kanisani, maana matumbo yamegoma. Anakuambia tulichoka, hamjachoka, ulijichanganya. Maana nishawaambia Watanzania kwenye msosi, wewe ukitaka kujua watu ni wastaarabu kwenye buffet tu, nenda ukaone wastaarabu. Anakusanya kila kitu mpaka watu wanaopakua. Anataka kusanya vyote, kuku, samaki, nyama ya ng'ombe, nini, maharage, wanaleta na zile nani amajoganya na nini,